Nyuso zao zimejawa bashasha, mioyo yao imejawa na furaha zaidi, lakini dira yao imeanza kuakisi kile ambacho wanakihitaji katika msimu huu wa 2023. Tuko hapa Temeke na kubwa hasa lilotuleta hapa sisi kama Wanayoma ni kuangazia anga la michezo mara baada ya kutamatika kwa ngao ya jamii na Simba Sports kuibuka na ushindi wa kuitwaa ngao hiyo, ikiwa ni mwanzo mzuri wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama tulivyokuwa tunafahamu ni ufunguzi wa pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara, na Simba wamefanikiwa kutoa ngao hiyo ya jamii mara baada ya ukame wa misimu miwili kuikosa ngao hiyo ya jamii. Karibu tuzungumze na mmoja ya wachambuzi nguli kuwahi kutokea hapa nchini kwetu Tanzania, Dominick Salamba. Tunakutanisha naye hapa Temeke Usalama Chang'ombe, atueleze tu kile ambacho alikishuhudia katika mchezo huo wa Simba Sports dhidi ya Yanga, mchezo uliochezwa jijini Tanga Mkwakwani. Kipi alichokiona katika 45 za kipindi cha kwanza, lakini 45 za kipindi cha pili, lakini mchezo ulioamuliwa kwa hatua za mapenalti, ni ugumu ulikuwa maeneo yapi hasa mpaka kufikia hatua hizo za penalti? Karibu tuzungumze kaka Dominic. Kwema?
Salama zako ndugu yangu.
Salama, kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Dabi uliishuhudia na pengine tunatamani kusikia ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Timu ipi iliingia na pressure zaidi katika mchezo huo, lakini kwa nini hasa mpaka tukafika hatua ya penalti?
Nafikiri kama ilivyo kawaida mechi za Simba na Yanga siku zote zinakuwa sio mechi rahisi. Utakuwa ni shahidi kwamba ni mechi ambazo zinakuwa zina ushindani mkubwa na wakati mwingine wa kuchukua taji lolote la kimashindano ambalo liko ndani Tanzania, na Yanga alifanikiwa kuchukua vikombe vyote. Kwa hiyo walikuwa wanaingia wakiwa na dhamira ya dhati kuona kwamba wanakwenda kuvunja huo uteja, lakini pia hii ni michuano, ni tournament ambayo ndio inakwenda kuonyesha mwelekeo wa msimu mzima. Kwa hiyo kama utakuwa umeanza vizuri, maana kuna uwezekano mzuri ukajenga kisaikolojia na kwenda kufanya vizuri kwenye michuano inayofuata kwa maana ya FA, ligi na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo walikuwa wanaingia kwenda kutengeneza winning spirit ambayo jana kweli walifanikiwa, lakini kwa maana ya mchezo wenyewe utagundua kwamba ulikuwa umegawanyika. Ni mchezo ambao ulikuwa umetawaliwa na Yanga kwa maana ya kitakwimu, ukiangalia kwa maana ya umiliki wa mpira, ukiangalia majaribio ambayo timu ambayo ilikuwa imefika golini nafikiri mpaka mwisho mechi inafika mwisho, kila timu ilikuwa na shoti moja kwa moja, lakini shot off target Yanga zilikuwa zimezidi kwenye kona, nafikiri zilikuwa ni 7-1. Kwa hiyo unaweza kuona ule utashi wa kutaka matokeo Yanga walikuwa nao, lakini pia hata kwenye umiliki wa mpira Yanga alimiliki zaidi ya 50%, maana yake waliweza kuchukua mchezo. Changamoto ambayo ilipatikana ni Yanga kushindwa kutumia nafasi ambazo walitengeneza. Kwa nafasi ambazo walitengeneza Mzize alishindwa kutumia, Musonda alishindwa kutumia. Kwa hiyo hiko ndio kiliwafanya pengine kupeleka mchezo ukaenda mpaka dakika 90 pakiwa hapana mbabe. Na siku zote mchezo ambao ukiwa uitawaliwa dakika 90 na timu moja ambayo ilikuwa na mazingira kupata matokeo, inapokwenda kwenye hatua ya penalty, mara nyingi sana yule ambaye alikuwa hana wakati mzuri kwenye wakati wa dakika 90 ndio anakuwa na utulivu mara mbili kwenye kipindi cha matuta na kuweza kupata matokeo. Si mara moja, si mara mbili tumeweza kuona mechi kama hizo, fainali ya Chelsea na Bayern Munich, fainali ya Chelsea nafikiri ilikuwa na Manchester United, fainali ya Manchester nafikiri alikuwa na Barcelona. Fainali nyingi ambazo zinakuwa zinafanyika na timu ambayo ikawa imeshindwa kuonyesha ubora wa juu kwa dakika 90, mara nyingi wakienda kwenye hatua za ziada ndipo wanakuwa wanafanya vizuri kutokana na hali ya kujiamini, lakini wanakuwa na utulivu mkubwa wakiamini kwamba ndio sehemu pekee ambayo wanaweza kwenda kulipa yale ambayo hayakupatikana kwenye dakika 90, na wakati mwingine zinakwenda kuamuliwa na utayari wa wachezaji, lakini pia na zile nasema na uwezo wa golikipa wa kuweza kukisia ile mipigo ya wale wapigaji. Na ukiangalia jana, of course kipa Ally Salim alifanikiwa kuondosha penalti tatu. Kwa hiyo utaweza kuzungumzia ubora wake kwa maana kwamba aliweza kuanticipate ile movement ya wapigaji na wapigaji wote walipiga kwenye upande mmoja kuanzia hata yule ambaye alikuwa amepata. Lakini kitu kingine utakwenda kuwazungumzia wapigaji wa Yanga kwamba waliingia kwenye mtego kwa sababu Wa kwanza alipiga upande wa kulia ambako ni upande nafikiri wa kushoto wa golikipa, na wa pili pia, na watatu pia, na wa nne pia. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo walishindwa kungamua ubora wa.
Changamoto ilikuwa wapi hasa licha ya kudominate mpira kwa asilimia kubwa, lakini kwa nafasi walizozitengeneza na kushindwa kuzigeuza kuwa magoli? Unadhani shida ilikuwa wapi hasa kwa upande wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans?
Nafikiri shida inaweza kama imekaa sehemu mbili au sehemu tatu. Changamoto ya kwanza utazungumzia experience ya wale washambuliaji ambao walikuwa wameanzishwa, kwa maana kwamba unapomzungumzia Musonda, nafikiri alikuwa ni mshambuliaji mzuri na alikuwa ni kinara wa ufungaji kabla hajatoka Zambia, lakini kwa ligi ya Tanzania bado hajafanikiwa kuwa mshambuliaji kiongozi. Unajua hizi timu ni timu kubwa ambazo zina pressure kubwa pia, kwa hiyo kufikia hatua ya kuweza kuimeza ile pressure ikakaa na ukaamini kwamba mimi ndio nataka kuongeza jahazi, haichukui siku moja. Kwa hiyo bado na yeye hajawa katika ule utimilifu wa kimaamuzi na wa kifikra kwa 100%. Kwa hiyo wakati mwingine nafasi ambazo angeweza kuongeza utulivu anakuwa na paniki na kuwa na pressure kubwa na kujikuta anafanya maamuzi ambayo yanakwenda kumpelekea kupata kile ambacho alikuwa hajakitarajia. Lakini pia tunafahamu kwa Mzize hatuwezi kumlaumu, bado ni kijana mdogo, ndio anaendelea kuingia kwenye michuano ya kiushindani. Jana ilikuwa ni mechi yake ya kwanza kubwa kuweza kuanza ya dabi na kuaminiwa na mwalimu. Kwa hiyo ukiangalia mchezaji ambaye amekuwa ana historia kubwa, yani ukiangalia historia yake ya mpira ni kutoka Yanga B timu ya vijana, anaingia Yanga moja kwa moja na alikuwa aminiwi kwa maana ya kuanza kwa first 11 isipokuwa mechi za FA. Kwa jana ameanza kuaminika. Kwa hiyo kupata kitete, kupata wasiwasi, kupata pressure inakuwa ni kitu cha kawaida kwa sababu ndio mechi yake ya kwanza. Lakini hata hivyo alijitahidi, hata ule tu uwezo wa kuweza kufungua na kutengeneza nafasi ni faida ambayo ameweza kuionyesha. Kwa hiyo kwa kile ambacho amekifanya huwezi kumlaumu, pengine angepata nafasi tano ndo angeweza kutumia moja. Kwa hiyo kwa pressure iliyopo na kwa ugumu wa mchezo nafikiri ni kitu ambacho huwezi kumlaumu, lakini sehemu ya kuendelea kujijenga na baadaye pengine anaweza kuja kuwa bora. Lakini katika maeneo mengine yote ya kiwanja Yanga waliweza kudominate na walikuwa bora mara mbili ya uwezo wa Simba.
Mawazo ya kocha Gamondi katika hesabu zake za mabadiliko, ulikuwa unafikiri ana uwezo wa kumtoa Jezi Ducapel Moloko licha ya kile alichokuwa amekideliver uwanjani?
Anafikiri substitution zinategemeana na opponent unayokutana nayo. Ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga walifanikiwa kuwafanya Simba washinde kwa comfortable, walifanikiwa kuwafanya Simba wakae nyuma mpira. Kitu ambacho walikuwa wanakosa ni kutengeneza nafasi za wazi, kwa sababu Simba walikuwa wana walinzi wengi kwenye eneo lao la mwisho, na wao walikuwa wanakosa watu wenye kulazimisha au watu wenye mbinu za ziada ambao pengine wangeweza kwenda kutengeneza madhara ya moja kwa moja. Kwa hiyo kipindi cha pili mwalimu aliamua kuja kuufungua mchezo akiamini kwamba yeye atakwenda kufaidika kwa sababu atakuwa na watu ambao wana maarifa zaidi ya wachezaji wa Simba. Ndio maana anakwenda anamuingiza mtu kama Aziz Ki, tunafahamu kazi anayoifanya, anakwenda anamuingiza Pacome kwenye timu na anakwenda kumuingiza Mkude, kwa maana kwamba sasa timu ianze kuruhusu kutembea na watengeze mazingira ya kupishana na sio kuja kujaa katikati na kufanya Simba washinde kwa comfortable.